Rasmi sasa Ndaro ameweka wazi kuvunjika kwa mahusiano yake na bidada Tunda. Mtazamaji, nikukaribishe tuende wote upate kulifahamu hili, na pengine ulikuwa hujalifahamu, basi nikwambie usijali, hapa hapa utalipata, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuzikusanya kama ninavyokuambia kila siku. Hiyo ndo kawaida yangu, nikiamka asubuhi ni kuzikusanya mpaka usiku wa manane. Mtazamaji wa Bongo Brush, nikukaribishe hapa panaitwa Bongo Brush. Sauti unayoisikia ni ya mtu mzima wa kwenda kwa jina la Uncle Brush. Nipo nahakikisha kwamba hakuna kulala, hakuna kuchoka. Wewe mtazamaji unapata habari zetu kwa kina, tunazidadavua kuhakikisha tunazipindua pindua kwa tuhakikishe kwamba wewe unakula kilicho bora, tutaki ule kilichokuwa na chenga chenga. Mtazamaji wetu, nikukaribishe kusubscribe kwanza, lakini pia ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Nimekuwa nikifundisha namna ya kusubscribe mtazamaji, pengine na video hii pia nifundishe pengine kwa mara ya mwisho kabisa namna ya kusubscribe, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinitumia meseji kwamba Uncle Brush inakuwaje, tuelekeze namna ya kusubscribe na tunataka tukusupporti, tusubscribe channel yako inakuwaje, sasa hatuwezi. Sasa mimi leo nawafundisha tena kwa mara nyingine, natoa ofa tena hii mtazamaji ya kukufundisha namna ya kusubscribe channel inayoitwa Bongo Brush, kwa sababu Bongo Brush sasa hivi imekuwa habari ya mjini, haishikiki wala haikamatiki, watu wanaisearch kwa udi na uvumba. Mpenzi mtazamaji, sasa na wewe nikuambie usiwe miongoni mwa watu wanaohangaika kuitafuta mbali Bongo Brush, hali ya kuwa mimi nipo karibu na wewe na umepata bahati ya leo kunisikiliza. Basi hili jambo lifanye kabisa unyama, lakini sio unyama tu, pia unakuwa umenisupport mimi mwanao wa damu. Mpenzi mtazamaji, hapo hapo mpenzi mtazamaji, kwenye video yako unayoitizama na unaponisikiliza, hapo hapo tu chini ya video yako upande wa kulia pana neno limeandikwa subscribe. Hilo neno lipo kwenye kivuli kidogo tu hapo, utaliona hapo kwenye chini ya video yako, ubavu wa mkono wa kulia. Hilo neno utaligusa, au kwa lugha nyingine tunasema utalibonyeza. Utaligusa hilo neno, ukishaligusa hapo hapo patatokeza kikengele, kialama cha kengele hicho. Hicho kialama cha kengele nacho pia utakigusa mtazamaji. Ukishakigusa hicho kialama cha kengele, hapo sasa unakuwa ni mwanafamilia wa Bongo Brush. Kinachotokea Bongo Brush muda wowote, wewe unatumiwa ujumbe kwamba mwanao ameshakiwasha kule Bongo Brush, tayari wameshakuwekea mzigo juu, ama wamekuwekea mzigo hewani, ama wameupload video, kwa maana tumepandisha video hewani. Kama kuna jambo lolote, wewe sasa faida ile inayopatikana ni wewe kuwa mtu wa kwanza kupata habari ambayo sisi tumeiweka. Mtazamaji, unaweza ukaona ni namna gani wewe unakuwa naye ni unaingia kwenye watu ambao wanakuwa wa kwanza kupata habari. Na habari kama tunavyozijua, habari nzuri ni ile ya moto unavyoipata ikiwa ya moto. Mtazamaji, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, bila kuchelewesha muda, bila kuchelewesha wakati, naamini umesha subscribe tayari, ume turn on notification, umekuwa unyama, umekuwa mwanafamilia. Sasa tunaongea ya kifamilia zaidi mimi na wewe mtazamaji. Tupo na vijana wetu, tupo na wadogo zetu ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri katika tasnia ya burudani ama katika tasnia ya uigizaji na uchekeshaji, wamekuwa wakituburudisha sana. Hasa leo wanalao jambo ambalo leo tumeamua turuke nalo, kwa sababu naona wametutifua hawa vijana. Mtazamaji, tupo na mtu mzima Ndaro na Bitunda. Mtazamaji, kabla hatujaingia huko, nikukumbushe Ndaro ni mchekeshaji wa stand up comedy ambaye anafanya vyema kabisa katika jukwaa la Cheka Tu, lakini anafanya vizuri katika mitandao yake ya kijamii. Content creator mzuri sana ambaye amekuwa akiaminiwa na watu wengi sana, ama hasa hasa kwenye kubrand na kutangaza biashara zao. Amekuwa na endorsement nyingi, ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, na akipewa kazi amekuwa akiperform vizuri kiasi hata tajiri ama kampuni ama kiwanda kilichompa kazi wanafurahi kiasi cha kumwongeza mkataba na kuwavutia watu wengine. Huyo ndo kijana Ndaro, mzaliwa wa Kigoma, ambaye kwa sasa anaishi jijini Dar es Salaam, maeneo ya Makongo.
Huyu bwana Ndaro ukiacha uchekeshaji wake pia kitaaluma kabisa, kitaaluma huyu ni mwalimu wa sekondari, masomo yake ni masomo ya hesabu, lakini amechomoka huko, amekuja kwenye tasnia ya uchekeshaji, na anavodai yeye, anavyosema tukizungumza naye anasema comedy sasa inanilipa vizuri sana. Huyu mchekeshaji ameingia kwenye mahusiano na bidada anaitwa Tunda. Huyu Tunda ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia ni mwanamitindo hapa nchini Tanzania ambaye pia amewahi kuwa na mahusiano tofauti tofauti na baadhi ya mastaa akiwemo Whozu, Meja Kunta, lakini mahusiano yakaisha. Sasa yuko na mtu mzima Ndaro. Hawa wamekuwa kwenye mahusiano wakituonyesha love surprise kibao, mazawadi, wamekuwa wakipeana mazawadi, hasa hasa wamekuwa wakishow love sana kwenye mitandao. Tumekuwa tukiona ma interviews tofauti tofauti, wamependana kiasi sasa wamekaribia kufanana hawa watu. Jina alokuwa akiitwa la utani mtu mzima Ndaro alikuwa akiitwa Baba wa Kambo. Hili jina limekuja baada ya kuwa Bitunda amewahi kuwa na mtoto na ex wake ama na mtu aliyokuwa naye kwenye mahusiano ama mzazi mwenzie ambaye ni Whozu. Amekuwa kwenye mahusiano na Whozu, mahusiano yaliyopata bahati ya kuleta mtoto na mtoto amebaki naye mama yake ambaye ni Tunda. So Ndaro ameingia pale kwa Tunda, amemkuta na mtoto. Kwa hivyo moja kwa moja watu wakaanza kumtania Ndaro, waigizaji wenzake wakimuita Ndaro baba wa kambo, kwa maana ni baba wa kambo wa mtoto wa Whozu. Lakini yote kwa yote, mtu mzima Ndaro hicho kitu amekuwa akikipokea kwa furaha na kucheka akisema sasa nina cheo na mimi naitwa baba, kwa sababu yeye pia hajabahatika tuseme kupata mtoto ama kuingia kwenye ndoa. Ndaro alituahidi kwamba yuko tayari sasa atamuoa Bitunda, lakini swala ambalo kumbe bwana imekuwa ni tofauti bwana ilivyokuja kuvumbulika baadaye. Mahusiano ya Whozu na Tunda, I mean ya tu, kumradhi mtazamaji, ya Tunda na Ndaro yamevunjika, na sababu ya kuvunjika Ndaro amejitokeza wazi kabisa na kuzungumza kwamba tulikuwa tunawaitia yale hayakuwa mahusiano ya serious, ilikuwa ni biashara, tulikuwa kwenye biashara, kuna business tulikuwa tumeipanga, ndo maana tulileta hivyo. Business yenyewe ni kwamba Bitunda amepotea hewani, hasikiki, amepoteza mvuto, hana kazi. Kwa hivyo alipanga na Ndaro ambaye sasa hivi ana jina kubwa na endorsement kibao, waingie kwenye mahusiano ili apate tension. Akipata tension atapata kazi. Mtazamaji, unaweza ukaona ni namna gani vijana wa kisasa wanavobuni biashara ama wanavobuni namna ya kubrand na wanavobuni brand ya kumpeleka mtu mjini ili naye pengine apate kujipatia maokoto. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mahusiano ya Tunda na Ndaro yamevunjika hivyo, lakini wameweka wazi kabisa leo Ndaro amefanyiwa interviews na chombo mojawapo hapa nchini Tanzania, akazungumza haikuwa serious, tulikuwa kwenye biashara, baada ya hapo nimepoa changu, Tunda amepoa chake, kwa hiyo biashara imeisha namna hiyo, kwa kila mmoja ameshika 50 zake. Hili jambo linaweza ikawa zuri kwa namna fulani kibiashara, lakini katika maisha ya kawaida ni swala hatarishi sana sana sana, kwa sababu unakuwa umegusa hisia za watu moja kwa moja. Kuna mashabiki zako ambao pengine wanakuamini moja kwa moja. Sasa siku ukileta ukija kuwatangazia biashara, pengine unaweza kujua pia ni utani kama ulivyotania kwenye swala la mwanzo. Kwa hivyo lina faida namna mbili, lakini bado lina hasara namna mbili. Mpenzi mtazamaji, wewe pia unaweza ukawa umewahi kufanya hili jambo, uingia kwenye mahusiano na mtu ili labda upate kitu fulani, unaweza ukatusanua hapo kwenye comment, mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda. Subscribe, turn on notification, like, share and comment. Thank you.